Nilipokutana na binti huyo, nilipata maumivu makali mno. Msichana huyu mdogo mwenye umri wa miaka 16 alipewa mimba na baba yake mzazi, na sio kumpa mimba tu bali pia alimwambukiza ugonjwa ambao sisi sote tunauogopa. Ni vigumu kuamini, lakini alichokisema ni kweli kabisa.
Akajya ashaka ngo buri kanya n'umugore nagenda muri ndyamana nawe. Ndangije ndabyanga, mbyanze arambwira ati nubibwira mama wawe nzakwicana nawe.
Ni jambo la kuhuzunisha kuwaona yeye na mama yake wakinyonyesha watoto wa baba mmoja. Hebu tazama nyumba wanayoishi. Hawana chakula, hawana kazi, na hali zao za kiafya zinahitaji uangalizi wa hali ya juu.
Baramubwiye ngo bwira mama wawe ikibazo ufite. Arambwira ati mama mfite inda, mfite sida, mfite na mburugu nizo bansanzemo.
Ni kwa nini mwanaume huyu amefanya kitendo cha kikatili kwa mwanaye? Je, kwa sasa yuko wapi? Je, familia hiyo inaishi vipi baada ya yote hayo kutokea? Athari gani hasa zilimpata mtoto huyu?
Mama ni mukeba wanjye, ni mama wanjye, abera umwana wanjye nyirakuru, akamubera mukase, byose.
Kwakira ko ndi mukeba we ntabwo nabyakiriye, ahubwo nahise nibaza ko umwana agiye gupfa kuko nabonaga ageze mu gihe kibi.
Hadithi hii ni ya kuhuzunisha sana kiasi kwamba inawafanya watu wote kujiuliza mambo mengi. Ndio maana niliwatembelea na kufanya nao mazungumzo marefu ili kujua zaidi juu ya kisa hiki. Hii ndiyo hadithi yao.
Nitwa Niyobyose Deborah.
Ninaitwa Debora, nina miaka 16 na nilizaliwa katika familia yenye watoto 12, lakini sasa tumebakia 9 tu kwa sababu wengine walishafariki. Mimi ndiye wa kwanza kuzaliwa. Elimu yangu mimi ni ya shule ya msingi ambayo niliishia darasa la 6 tu, na sasa sisomi tena kutokana na matatizo makubwa yaliyonikumba. Alizaliwa na kukua kama watoto wengine, lakini kutokana na umaskini wa familia yao hawakuweza kuwapatia watoto maisha mazuri. Baba yake alikuwa mvuvi na mama yake alikuwa mkulima, lakini kazi hizi hazikuwaletea kipato cha kutosha kuwasaidia watoto wao. Kwa sababu ya ugonjwa wake, Mama Debora alikaa muda mwingi hospitalini na kuwafanya watoto kutumia muda mwingi kukaa na baba yao, na sababu hiyo ilipelekea mambo mabaya kwa msichana huyu mdogo.
Nitwa Barayagwiza Jeanne.
Ninaitwa Jane. Mimi na watoto wangu tulikuwa tukikaa mbali mara kwa mara kwa sababu nina ugonjwa wa ini na nilikaa muda mwingi hospitalini. Baba yao ndiye aliyewalea watoto hawa.
Ubuzima bwanjye rero nabayeho mu buzima nyine bugoye bwa gikene, ariko nkashima Imana.
Yeye ndiye alikuwa akifanya kazi na kunisaidia kupata pesa za matibabu na pia pesa za kuwatunza watoto wetu.
Igihe cyaje kugera rero barambwira mwana utuye kwa muganga.
Nilihisi kuwa watoto wote walikuwa salama kwa sababu nilikuwa nikiamini kuwa uwepo wa baba yao wao wanaweza kuwa salama, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo.
Tumaze kubana nawe rero akajya ajya mu kazi ko kuroba amafi
Baba yangu alikuwa akivua samaki na kuziuza, lakini wakati mwingine alikuwa akinipa mimi niuze sokoni. Ndivyo tulivyokuwa tunaishi. Hata hivyo, baba yangu mara nyingi alisema kuwa mimi sio mtoto wake na kwamba mama yangu alinichukua kutoka mahali pengine. Maneno hayo yalinihuzunisha sana. Hatimaye baba yangu alianza kunilazimisha kulala naye. Wakati huo mama yangu hakuwepo na sikuwa na mtu wa kunisaidia. Hivyo nikafanya kama baba alivyokuwa akitaka, maana alikuwa akinitishia kwamba nikimwambia mama yangu angetuua sote. Yote hayo yalimtokea mtoto akiwa na umri wa miaka 14. Baba yake aliendelea kufanya vitendo hivi vya kikatili kwa sababu mama yake hakuwepo, lakini baba yake alifanya hivyo kwa zaidi ya mwaka mmoja, na mambo yote hayo alikuwa akiyafanya mara kwa mara, maana vitendo vyote hivyo vilichukua zaidi ya mwaka mmoja.
Ndangije ndabyanga, mbyanze arambwira ati nubibwira mama wawe nzakwicana nawe.
Aliniambia kwamba nikimwambia mtu yeyote anaweza akatuangamiza sote. Hivyo niliogopa sana, na sababu kubwa iliyonifanya niogope ni kumwangamiza mama yangu pia na mimi pia mwenyewe kufa. Baada ya muda nilianza kuugua miguu na mdomo, hatimaye nikamwonyesha na ndipo akanipa dawa. Akasema nitapona. Aliendelea kunipatia dawa, lakini sikuwa najua hizo dawa alizipata wapi. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, sikuwa napata afadhali, hali ilizidi kuwa mbaya. Hivyo niliamua kwenda kwa daktari ili kujua nini shida.
Kwa muganga barambwira ati
Nilipofika hospitalini, madaktari walinichunguza na kuniuliza nilikuwa nalala na nani. Niliogopa sana kuwaambia kwa sababu nilijawa na hofu, lakini mwishowe nilisema ukweli, alikuwa baba yangu. Hivyo akatoa taarifa polisi mara moja na ndipo baba akakamatwa.
Ikigo nderabuzima kirampamagara kirambwira kiti ngwino kwa muganga.
Sikuwa na wasiwasi wowote. Waliponipigia simu hospitalini, nikaangalia utaratibu wa kuweza kufika sehemu ya tukio, na muda huo nilikuwa na ujauzito wa miezi 7. Nilifika hospitalini hapo na kumkuta binti yangu amekaa. Madaktari waliniambia binti yangu alikuwa mjamzito na aligunduliwa kuwa ana maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na kaswende. Nilishtuka mara moja.
Nikamuuliza, ni nani aliyemfanyia hivyo binti yangu? Madaktari walishindwa kuongea kitu, hivyo wakanichukua moja kwa moja kwenye gari mpaka kituo cha polisi, na huko nikagundua kuwa ni mume wangu. Mshtuko ulikuwa mkubwa, na ndipo nikajifungua mtoto nikiwa na mimba miezi 7.
Ubwo njye ntabwo nigeze mpita numva ko ibyo bintu bibaho, ahubwo namaje ngo mbabarira.
Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa mama huyu na binti yake, kwa sababu alificha ugonjwa wake kwa muda mrefu. Madaktari waligundua kuwa sehemu za siri zilianza kuoza. Wakati huo huo, baba yao alikuwa amefikishwa mahakamani na akawekwa jela kwa vitendo vyake. Madaktari na mama walikuwa wanajaribu kubaini nini cha kufanya, lakini hakuna kitu kilikuwa rahisi.
Kwiyakira byari byaramunaniye, kumva ko
Sijawahi kukaa kufikiria na kukubali jambo hilo. Kwangu ilikuwa ni ngumu sana kuamini.
kwakira ko ndi
Nilimwona mtoto wangu katika hali mbaya sana ambayo sijawahi kumwona akiwa katika hali hiyo, na madaktari walisema hapaswi kutoa mimba kwa sababu sio salama kwa mama na hata kwa Mungu haimpendezi.
ubwo naratuje ariko kubyakira nkumva ntabyo, kubera ko yigaga
Kutokana na kisa hiko, upande wa mume wangu, nikimaanisha mama mkwe na ndugu wengine wa mume wangu, walikuwa wakinilaumu sana kutokana na kesi hii, kwani wanasema mimi na mwanangu ndio tuliosababisha haya yote yatokee, na jambo hilo linatuweka katika wakati mgumu sana kwa sababu wote tunawapenda na tunawahitaji.
ko ari umwana wanjye byari byoroshye ingo zose, ari wowe w'umugabo umfungishirije umwana, byari bikomeye cyane, ari intambara.
Kutokana nilikuwa ni mtu wa maombi, nilimuomba sana Mungu, nikakubaliana na matokeo na mwishowe mtoto akazaliwa.
Igihe nari ntwite mama wanjye yari yagiye
Tulivumilia na kukubali hali hiyo, lakini ujauzito wangu ulikuwa mgumu sana.
muri sitade gusarura ibishyimbo
Wakati mama yangu alipoenda kwa daktari kumchunguza mtoto wake, mimi nilikuwa nimeenda kuvuna maharage. Nilipata uchungu nikiwa kazini, lakini bila kutambua nilienda nyumbani kupumzika. Nilipokuwa nimelala, mtoto alitoka nusu na kukwama katikati ya miguu yangu. Watu walinichukua mara moja hadi hospitalini na madaktari waliweza kunizalisha mtoto wangu na mtoto alitoka salama. Nilimshukuru Mungu sana, mtoto wangu alikuwa hai. Hata hivyo, nilipata matatizo makubwa baadaye.
naje kujya kwa muganga kuko mama atari ari hafi.
Baada ya kushonwa, nilirudi nyumbani, lakini nyuzi zilifumuka kutokana na kazi ngumu nilizokuwa nikizifanya. Nililazimika kurudi kwa daktari na wakanishona tena kwa mara nyingine. Ilikuwa ngumu, lakini Debora alifanikiwa kuishi na leo mtoto wake ana umri wa miezi 6. Mama yake pia ana mtoto mdogo, hivyo wote wawili wanaketi pamoja na kunyonyesha. Na kwa sababu Debora anahitaji mlo wenye lishe kamili ili kumlisha mtoto wake na kuwa na uangalizi wa ziada ili kumzuia mtoto kupata maambukizi, basi maisha yao yamekuwa ni ya changamoto kila siku.
Ni ibintu bikabije mu buzima, ntabwo ubuzima buryoshye.
Maisha tunayoishi ni magumu sana. Nina ugonjwa wa ini, hivyo siwezi kufanya kazi ngumu. Ili kupata pesa za kutosha, ninatakiwa kufanya kazi katika mashamba ya watu kama kibarua tu, lakini sipati zaidi ya 3,000 kwa siku, ambayo haitoshi kwa matumizi yetu. Kwa sababu ya matatizo yake baada ya kujifungua, sijaruhusu Debora kuendelea kufanya kazi. Ninapoenda shambani, tunakwenda pamoja, na yeye hutunza watoto wetu wakati mimi nikiwa ninafanya kazi. Kila kitu ni changamoto kwa sababu hali yetu ya sasa ni kikwazo kikubwa kwa maisha bora.
Umwana kuko
Hata hivyo, ninaendelea kumtia moyo, kumkumbusha kwamba maisha bora yatakuja tu siku moja.
tugeze inaha arongera araturika amusubizayo.
Nshiduka umwana yaje maze
Nilikuwa na bahati ya kumzaa mtoto wangu akiwa hai. Niliendelea kumpeleka kwa daktari na waligundua kuwa na afya njema. Sasa akiwa na umri wa miezi 6 bado yuko vizuri. Hata hivyo, nina mpango wa kuacha kumnyonyesha akiwa na mwaka mmoja ili kuzuia hatari ya maambukizi ya ukimwi. Kuishi bila chakula cha kutosha ni ngumu, haswa kwa kuwa ninahitaji kutumia dawa mara kwa mara ambayo inanidhoofisha mwili wangu, na hiyo yote ni kutokana na ukosefu wa lishe. Watu wengi wananitesa na kunilaumu kwa hali yangu, lakini mimi sina la kufanya zaidi ya kukaa kimya, na ninaamini kuwa haya yote ni mapenzi ya Mungu. Nafanyia kazi maelekezo yote niliyopewa na daktari ili kumtunza mtoto wangu. Kuna baadhi ya watu baada ya kugundua kuwa wana maambukizi ya virusi vya ukimwi huwa wanatumia kila njia kuwaambukiza wengine, yaani wanafanya hivyo kama kulipiza kisasi. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba ni bora kuwalinda wengine kuliko kuwafanyia ukatili kama huo. Leo yao sio nzuri, lakini ni tofauti na hapo awali. Sasa naweza kufanya kazi mbalimbali za nyumbani na pia kumsaidia mama yake. Mama yake pia anajitahidi kusimamia mahitaji yao, lakini ni ngumu kwa sababu ya ugonjwa wake wa ini aliokuwa nao. Nyumba yao ya awali iliwekwa alama kuwa sehemu ambayo wamejenga sio salama, hivyo wakaondoka. Kama hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika ili kubadilisha maisha yao katika siku chache zijazo, basi hawatakuwa na mahali pa kuishi kabisa, kwani mwenye nyumba sehemu anayoishi amewataka watoke kwa sababu anataka kuifanyia marekebisho nyumba yake.
barambwiye ati njye muha umuti umufasha kumurinda kwandura.
Unaona, ninaishi na watoto wangu wote. Tuliondolewa kwenye nyumba yetu ya awali kwa sababu ilikuwa katika eneo hatari kwa maisha yetu. Hivyo sasa tunaishi katika nyumba hii ndogo.
Rero ukoresha.
Mwenye nyumba hii aliweza kuturuhusu kuweza kuishi mahali hapa ili sisi tuweze kutunza ng'ombe wake. Hata hivyo nina wasiwasi sana kwa sababu anataka tuondoke. Ninaomba msaada kwa mtu yeyote mwenye moyo wa huruma. Nina ugonjwa ambao unanizuia kufanya kazi ngumu, lakini bado najitahidi hivyo hivyo kufanya ili maisha yetu yaweze kuendelea. Endapo atatokea Samaria wema wa kunisaidia kupata mtaji, basi ninaweza kuanzisha biashara yangu ndogo na kupata mahali pengine pa kuishi ili nisisumbuke kama hivi. Mwisho, nataka kuwashauri wazazi kuwa wawe waangalifu siku zote kuhusu watoto wao. Sijawahi kufikiria kuwa mtoto wangu angekabiliwa na changamoto kama hii. Na sio changamoto tu, bali kupewa mimba na mume wangu ambaye ni baba yake, na haikutosha kuambukizwa virusi vya ukimwi.
Nabyo umuntu abimfashijemo wenda.
Kitakachonifurahisha ni kwamba nitashukuru sana kama wakitokea watu wa kuweza kumsaidia mama yangu kupata hivyo alivyokuwa anahitaji, kwani vitaweza kumsaidia yeye na mimi pia. Tukipata mahali pa kuishi na biashara ya kudumu, basi inaweza kutusaidia kuendelea kuishi katika amani. Huenda ningerudi shule, maisha yangu baadaye ingekuwa ni mazuri na kuwa mtu mkubwa katika nchi hii, na pia ningeweza kusaidia familia yangu pamoja na mtoto wangu. Pia ninawashauri watoto wote kuwa waangalifu na kuwaambia wazazi wao yale yote wanayopitia. Mtu anaweza kukutisha, lakini ukikaa kimya itaendelea kukudhuru. Zungumza kabla haujachelewa. Usimwamini mtu yoyote kwa sababu sio kila unayemuona ni mwema kwako. Haya ndiyo maisha wanayoishi familia hii. Kama utakuwa na moyo wa kuwasaidia, basi unaweza ukawapigia simu direct kwa namba ambazo tumekuwekea kwenye maelezo ya video hii na kwenye comment ya juu kabisa. Watoto wanaweza kudhurika kwa njia nyingi, kwa hiyo nawasihi wote kuwa waangalifu, kwa sababu sio kila kitu unachokiona kinaweza kikawa salama kwa mtoto wako. Jaribu kutengeneza mazingira mazuri na mwanao ili asiwe muoga kukuelezea kile kinachomsibu, kwani akiwa muoga basi anaweza akahofia kukuambia chochote ambacho kinamletea shida. Ishi naye vizuri, mchunguze vizuri, mwekee mipaka na tenga muda ambao utakuwa ukikaa naye na kumwelezea vitu vingi ili aweze kuelewa namna ulimwengu unavyokwenda. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.